بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسولنا الأمين نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka sala na salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni majlisi ya tano katika majalis za kitabu Buluugh Al Maraam cha Sheikh Abu al-Fadl Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Na leo tunaangalia babu al-mashi ala al-khuffaini, mlango unaozungumzia kupangusa juu ya hofu mbili. Na anapozungumzia kufuta juu ya hofu mbili, ni mlango ambao unataja dalili za juu ya kufaa kufuta juu ya hofu mbili na muda, ni muda gani, kwa muda gani, yani kule kuexpire kwa kufuta kunakaa kwa muda gani, ambapo pia wanachuoni rahimahumullahu ta'ala wanaingiza katika hukumu ya hofu mbili soksi. Sasa hofu ni nini? Hofu ni kama kiatu ambacho kinavaliwa katika mguu, hiki kinakuwa cha ngozi au tuseme kama vile soksi, lakini yenyewe inakuwa ni ya ngozi. Hiyo ni hofu. Kama soksi inakuwa juu ya kaabaini, juu ya kongo mbili, hiyo inakuwa ni hofu. Na kuna kitu kingine kinakuwa kinaitwa jarmuk. Jarmuk ni kubwa kuliko hofu, inavaliwa juu ya hofu kadhalika, inakuwa ni kubwa yake, inavaliwa juu ya hofu. Lakini almuhimu, masala yanayotuhusu sisi ni masala ya almasala alkhuffaini na vile ambavyo vinaingia katika hilo kama aljawarib au ashurab, jawrab soksi, au kwa jina la kile shurab, soksi na shurab kwa maana moja, au hizo jarmuk kadhalika zinaingia katika hukumu hiyo ya kufuta, na zinatakiwa ziwe zimefika juu ya kongo mbili, zisiwe chini ya kongo mbili. Manake chochote kiko chini ya kongo mbili, kama soksi iko chini ya kongo mbili au hofu iko juu ya kongo mbili lakini imetoboka, hofu iliyotoboka sawa sawa chini au juu au mbele au bavuni, hairuhusiwi kupangusa juu ya hofu hiyo. Qala rahimahullahu ta'ala, wa an al-Mughira ibn Shu'bah, na kutoka kwa Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu qala, amesema Mughira, kuntu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallama, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya ya Imam al-Bukhari amesema Mughira fi safarin, nilikuwa na Mtume safarini. Riwaya ya Imam Bukhari ni shaibu, alikuwa safarini. Na al-Imam Malik na Abu Daud wameitaja safari hiyo kwamba ilikuwa ni safari ya vita vya Tabuk, safari ya vita vya Tabuk. Na wakaainisha pia ni sala, hii ilikuwa ni sala ya alfajiri, ilikuwa ni sala ya alfajiri. Fatawaddaa, akatia udhu Mtume wakati wa sala hiyo ya alfajiri. Anasema Mughira, fa ahwaitu, nikainama, ahwaitu, nikapomoka, nikaporomoka, nikainama, lianzia, ili nivue, kwa ajili ya kuvua, lam lilajl, lam ta'lil, yani lianzia, ili nivue, nipate kuvua khuffaihi, khufu zake mbili alizozivaa, niliinama ili nizivue. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, da'huma, ziache hizo khufu mbili, da'huma, ziache hizo hofu mbili, usizivue. Fa inni, hakika mimi, kwa sababu adkhaltuhuma, nimeingiza hiyo miguu, tahirataini, ikiwa ni tahara, au fa inni adkhaltuhuma, kwamba mimi nimeziingiza hizo hofu kwenye miguu, au nimeingiza miguu kwenye hofu. Hii huma hapa inarudi kote kote, unaweza kurudisha kwenye miguu, kurudisha kwenye hofu. Hii huma ya kwanza. Tahirataini, hiyo ni ya miguu, hali ya kuwa miguu iko tahara. Tahirataini hiyo ni hal mansubu ala haliya, mansubu ala haliya wa ala tasbihi alya niyaba an alfatha liannahu muthanna.
Fa inni, kwa sababu mimi adkhaltuhuma, nimeingiza hiyo miguu ndani ya hofu, tahirataini, hali ya kuwa iko tahara hiyo miguu, au nimezivaa hizo hofu hali ya kuwa miguu yangu iko tahara. Na hilo ni sharti. Ukitaka uvae hofu, kwanza miguu yako iwe tahara, yani utie udhu, ukimaliza ndio uvae hofu. Huruhusiwi kuvaa hofu kuwa hauko tahara, hauko tahara. Tayib, wanachuoni wametofautiana. Tayib, muttafaqun alayhi, hadithi muttafaqun alayhi, maana amepokea nani na nani? Nani na nani? Walil arba'a, na arba'a ni kina nani? Arba'a, arba'a ni nani? Ha? Mbona sauti yako haisikiki? Nyanyua sauti. An-Nasai, Abu Daudi, sio Daudi, Abu Daudi, Tirmidhi. Wanakuwa watu kwa mpangilio kidaraja pia yako hivi: Abu Daudi kwanza, kisha Tirmidhi kwanza, kisha Nasai, kisha Ibn Majah, kisha Ibn Majah. Beti zinasemaje zile? Hamjameza? Ah? Aha. Ashabu sunani arba'atan, ashabu sunani bil arba'ati, ashabu sunani arba'atan aradu, ashabu sunani arba'atan aradu bil khamsati shaykhain dhahabu. Beti hiyo nakumbuka, tunasoma beti eh? Ashabu sunani arba'atan aradu bil khamsati shaykhain dhahabu, yani ashabu sunani. Akisema almaqsud bil arba'a maana yake ni ashabu sunani. Akisema al khamsa shaykhain dhahabu, wameondosha shaykhain Bukhari na Muslim, ambapo wanakuwa khamsa ni nani? Al khamsa ni nani? Ahmad na hawa wanne, Ahmad na sasa. Katika riwaya iliyokuja kwa arba'a katika sunan al-arba'a illa an-Nasa'i, isipokuwa katika sunan an-Nasa'i haikuja anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama masaha a'la al-khuffi, alifuta juu ya khofu, wa asfalahu, na chini yake alipangusa juu na lakini Ibn Hajar anasema wa fi isnadihi dha'fun, na katika isnadi yake, sanadi ya hii hadithi kuna udhaifu, wapokezi wake manake kuna udhaifu. Tayeb, itakuja tuangalia. Wanachuoni wamekhtalifiana katika kufaa kupangusa al-khuf fi safar wa fi al-hadar, fi safar wa fi al-hadar, katika safari na hadar. Kuna wale ambao bali ndio wengi wanasema inajuzu kufuta juu ya hofu mtu akiwa safarini au akiwa hayuko safarini. Na Ibn Abi Hatim anasema fihi an wahidin wa arba'ina sahabiyan, imekuja riwaya kutoka kwa masahaba 41, wote hao wamepokea juu ya kufaa kupangusa juu ya hofu mbili. Na al-Imam Ahmad anasema fihi 40 hadithan an as-sahabati marfu'an, kuna hadithi 40 kutoka kwa masahaba zote ni marufuu moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kufaa kufuta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ibn al-Mundhiri kutoka kwa Al-Hasan al-Basri anasema hadathani 70, Al-Hasan anasema wamenihadithia mimi 70 min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa Mtume, annahu kana yamsahu ala al-khuffaini, kwamba Mtume alikuwa akipangusa juu ya khufu mbili. Lakini Alhadawiya walimamia, Shia alimamia na Khawarij wao wanasema haijuzu kupangusa juu ya hofu mbili. Alhadawiya tulisema ni wafuasi wa nani? Alhadi ila alhaqi Yahya ibn Hussein ibn man? Poleni sana, ndo Alhadi ila alhaq. Huyo ni moja katika maimamu wa Shia Zaidiyya, ndio maana Alhadawiya. Wao wanasema haijuzu kwa sababu wamestadili na kauli Allah amesema wa arjulakum ila alka'bayn, na osheni miguu yenu mpaka kwenye kongo mbili. Kwa hiyo wanasema wao aya imeainisha kuosha, Aya haijasema kupangusa. Lakini pia wametumia dalili zilizokuja katika mlango wa udhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliosha miguu yake wala hakupangusa, na wanachuoni wamekuja kujibu hoja zao. Kwa mfano, mmoja wa kauli yao anazungumza kwamba almasu ala alkhuffaini imefutwa na aya suratul Maida, aya suratul Maida, wakisema, na hiyo ni kauli Ali, wakisema ni kauli Ali ibn Abi Talib kwamba sabaqa alkitabu alkhuffaini, Qur'ani imetangulia hofu mbili. Maanake aya suratul Maida imekuja kufuta kupangusa juu ya hofu mbili. Vile vile kauli ya Ibn Abbas wanasema hivyo wao, ma masaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da al-Maida, kwamba Mtume hajapangusa juu ya hofu mbili baada ya kuteremka suratul Maida. Wao wanadai hivyo, na wanachuoni wamejibu wakisema kwamba aya ya udhu imeteremka katika vita vya Al-Muraisi, vita vya Al-Muraisi, na kupangusa Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa katika vita vya Tabuk. Kwa maana ilianza aya ya udhu kuteremka, kisha vikaja vita vya Tabuk. Vita vya Tabuk mwaka wa 9. Thumma Tabuka qad ghaza fi tasi'a, Mtume alipigana vita vya Tabuk mwaka wa 9 kama tulivyosoma katika hadithi, mwaka wa 9 alipigana vita vya Tabuk. Hii Muraisi imekuwa ni kabla. Sasa haiwezekani vita vilivyotangulia vifute kile kinachokuja baadaye. Kawaida kinachokuja mwisho ndo kinafuta hiki cha mwanzo. Haiwezekani kilichokuja mwanzoni kifute cha mwisho. Kwa hiyo hoja yao si sahihi na imedhoofishwa na wanachuoni. Na maneno mengineyo, riwaya mfano Ibn Abbas aliitaja ni riwaya ambayo sio sahihi, ni munqati, haisihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa hakadha. Kwa hiyo kauli iliyokuwa sahihi ni kauli ya jumhur kwamba inafaa kufuta juu ya hofu mtu akiwa safarini na akiwa pia hayuko safarini. Wa an Ali radhiyallahu anhu annahu qala, Ali ibn Abi Talib amesema bilmunasaba katika hadithi iliyosema walil arba'a kwamba Mtume alifuta chini ya hofu, hii hadithi ni dhaifu na inaonyesha kwamba inafaa kufuta juu ya hofu na chini ya hofu, lakini kama alivyosema Sheikh, hadithi ni nini? Ni dhaifu, na hadithi hii inaipinga hadithi ya Al-Mughira ibn Shu'ba, inapingana nayo. Na hadithi ya Mughira ibn Shu'ba ndo hadithi umda kwa wanachuoni juu ya kupangusa juu ya hofu mbili. Kwa hiyo kufuta juu ya hofu, chini ya hofu, sehemu ya chini ya hofu ni kauli dhaifu. Bali hadithi inayofuata ya Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu annahu qala, anasema Ali, law kana ad-dinu birra'i, lau ingekuwa dini ni kwa rai rai tu, kila mmoja anatoa opinion zake, lakana asfalu al-khuffi, ingekuwa sehemu ya chini ya hofu aula bilmashi, ni bora zaidi kupanguswa min a'lahu, kuliko juu. Ilipokuwa dini si rai, ikawa ile hadithi ya kufuta chini ya hofu ni dhaifu. Ile kusema wa masaha a'la al-khuffi wa asfala, kafuta juu ya hofu na chini yake, dhaifu, kwa sababu dini si rai. Kwa hiyo kuonyesha kwamba dini si rai, chini ya hofu ndiko kuna kanyaga uchafu. Bali katika moja ya masharti ya hofu, an yumkina almashyu au an yatamakkana almashyu alayhima, mtu aweze kuzitembelea. Ni dalili kwamba wao walikuwa wakivaa wakitembea juu ya hizo hofu mbili, wakitembelea kama vile mtu anavaa viatu. Ndio maana kwenye definition yake imekuja ni na'lun, hofu ni kama ndala, lakini zenyewe zinakuwa ndefu. Fa yumkinu lintial walmashyu alayhima, hilo ni sharti katika hofu. Sasa maadamu hii ni dini, si kwa rai, ndio maana Allah akasema au Mtume akaamrisha tupanguse juu, sehemu ya juu ya mguu, ndio tunapo, sio kwenye unyayo, juu ndio tunapangusa. Kama ingekuwa ni rai tungesema tupanguse chini, kwa sababu chini ndio unafanyaje? Kuonyesha kwamba dini si rai, tutapangusa juu. Allah akasema tupanguse juu, naam, hata kama chini ndio kuna kanyaga nini? Kuna kanyaga uchafu na mavumbi na mambo mengineyo. Waqad ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nilimwona Mtume yamsahu ala dhahiri khuffaihi, nilimwona Mtume akipangusa, yamsahu, anafuta, akipangusa ala dhahiri, juu ya dhahiri, juu, ala dhahiri maana sehemu ya juu, Khufaihi, juu ya mgongo wa khufu yake, yani hii sehemu ya juu ya mguu ndo dhahir al-khuf, sehemu ya juu. Hiyo sehemu ya juu, dhahir al-khuf ni ile sehemu ya juu ya khufu. طيب، وعن صفوان ابن عسال قال، kutoka kwa Safwan ibn Assal Allah amridhia amesema, kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ya'muruna, akituamrisha sisi, idha kunna safra, idha kunna safaran, tunapokuwa safarini, idha kunna, pili tunapokuwa safaran, wasafiri, tunapokuwa wasafiri, safaran, tunapokuwa wasafiri, alikuwa akituamrisha alla nanzi'a, tusivue, alla nanzi'a, tusivue, khifafana, hofu zetu, hofu zetu tusivue, thalathata ayamin wa layalihinna, masiku matatu, yani michana mitatu na nyusiku zake tatu. Layali, michana mitatu, thalatha ayamin, michana mitatu, wa layalihinna, na usiku wake, yani siku tatu mfululizo tusivue hofu zetu, illa, isipokuwa min janabatin, kutokana na janaba. Tukienda kutoka janaba, manake tutavua hofu zetu ili tukoge, kwa sababu janaba linashurutisha mtu kutia maji mwili mzima. Walakin min baulin, walakin min ghaitin wa baulin wa naumin, lakini kutokana na haja kubwa, wa baulin, na haja ndogo, wa naumin, na usingizi, manake hatuvui. Na alghait asili yake ni sehemu iliyobonyea kwenye ardhi. Alghait ni sehemu iliyobonyea katika ardhi. Wao zamani walikuwa wakikusudia haya maeneo kwenda kukidhi haja, sehemu za mabonde za ardhi. Ardhi inakuja imebonyea, imetumbukia hivi, ndio inaitwa ghait. Wakawa wanakidhi haja maeneo kama haya. Ile eneo ndio inaitwa almajazu allughawi. Almajazu allughawi ni majazi ya kilugha, kwamba hili eneo ghait ni jina la sehemu. Tusikilizane vizuri, ghait ni jina la sehemu ambayo watu walikuwa wakienda kukidhi haja kule Madina kabla ya kutengenezwa vyoo. Hiyo liko wazi, hadithi katika Sahihaini zimekuja kwamba Mtume mpaka anaingia Madina kulikuwa hakuna nidhamu ya vyoo. Watu walikuwa wakienda kukidhi haja kwenye hizo sehemu zinaitwa ghaib. Baadaye vyoo vikajengwa, kama katika hadithi ya Abdullah ibn Umar akisema, laqitu yawman ala baiti Hafsata faraitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqdi hajatahu mustaqbil ash-sham wa mustadbil al-Ka'ba. Alikuwa akidhi haja Mtume ndani kwenye nyumba ya nani? Ya Hafsa ambaye ni dada yake Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo baadaye ile ghaib ikaitwa au ikawa ni jina ya kile kinachotoka katika haja. Ile haja yenyewe ikaitwa ni ghaib. Tumeelewana? Ikaitwa majaz lughawi, ni majazi ya kilugha tu, lakini asli ya ghaib sio kile kinyesi kinachotoka, bali ni sehemu ambayo kinyesi kinaenda kuwekwa. Yaani kwa mfano leo kinyesi tukiite khala au kanifu, kwa sababu kule kanifu ndio tunaweka ile haja. Kwa majaz lughawi tutumie kinyesi kwa jina ya ile sehemu inayotoka, akramakumullah. Si tumeelewana? Kwa hiyo akaitwa ghaib, asili yake ni ile sehemu yenyewe, lakini ilipokuwa panatumika mara kwa mara ikachukua jina ya kile kinachotoka na kuitwa ghaib. Bauli ni mkojo maarufu, tupo eh? Kwa hiyo kutokana na haja ndogo na haja kubwa na kulala, hapo hatuvii hofu, tutatia udhu kawaida, tutapangusa juu ya nini? Juu ya hofu zetu. Zingatia aliposema illa walakin min ghaitin wa baulin wa naumin. Maana yake kuonyesha mtu akilala anatakiwa afanyaje? Atie udhu kisha apangusa. Mtu akilala udhu umechanguka. Zingatia hiki kipengele, hadithi itakuja mbele kuonyesha ukinzani katika baadhi ya masala. Ha?
Ina maana hapo akilala au akienda chooni au akinani, anatakiwa kwanza atoe atie udhu alafu ndo avae.
La, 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 la. Atatia udhu, tunaona almasah, kupangusa. Hofu inakuwaje jamani? Mimi sasa hivi hapa labda tutoe maelezo namna kuvaa hofu. Mimi hapa Sijavaa hofu. Na ilikuwa tunazo kwa mezani, lakini kupata hofu hapa ni changamoto, ni shughuli. Mimi sina hofu sasa hivi. Hofu sio hofu, hofu. Ili nivae hofu nipate ruhusa ya kupangusa, niende nikatie udhu kwanza, nimalize bila ya kuvaa hofu. Nikishamaliza kutia udhu, au kama hapa nimekuwa na tahara na udhu, ndo navaa zile hofu zangu pap pap, navaa. Nikishavaa tayari pale, wanafunzi wanasema sasa, nitakapotengukiwa na udhu nikija kuosha vyombo sitovua nioshe miguu, bali nitapangusa juu ya mguu pa pa juu ya pale juu ya hofu nitapangusa tu mguu. Vivyo hivyo kivaa soksi, maanake wewe hapo umeenda umeteka udhu sasa hivi umekaa, ukienda kujadili udhu wako tena hutakuwa tena hofu, nyinyi mnavuaga ile soksi, mnavuaga mnavua, utaosha vile ushafika kwenye miguu utapangusa tu pa pa, unakuja kuswali usiwe uzito, labda ni maofia kukanyaga maji, labda soksi kukanyaga maji au vipi, lakini inafaa kupangusa juu ya soksi.
Sasa nisema sharti la
Nini hofu ile, hofu ile wanasafisha kama kwamba sio unaonekana kutembea, wanasema zile hofu zinatoka na ngozi, ni za ngozi. Lakini Imam Ahmad anaingiza katika hukumu ya hofu soksi, ingawaje Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi wamekataa, wanasema hadithi iliyokuja ni dhaifu. Tawadda wa mas'a ala al-jawrabayn, mtu ametia udhu alafu akafuta katika jawrab mbili, ni hadithi dhaifu. Maimamu watatu wamekataa, lakini Imam Ahmad amejuzisha kupangusa juu ya hofu mbili, hasa juu ya soksi. Na wanachuoni wanasema hii ndio kauli ambayo inaendana katika zama zetu hizi, zama ambazo soksi ni nyingi kuliko hofu, kwa sharti tu hiyo soksi isitiri sehemu ya faradhi ambayo ni kwenye hizi kongo mbili isitiri. Manake vile vijisoksi vyenu mnavyovaa huku chini vile haifai kupangusa, kwa sababu hii sio sehemu ya faradhi ya udhu, yanakuwa juu ya kongo mbili hapa. Kwa hata hofu nayo inakuwa iko hivi. Ama akivaa hofu imetoboka kwenye kisigino au soksi, haifai kupangusa. Wakati wa udhu ataivua soksi, nayo imetoboka, ataivua ile soksi, hata kama kidogo ni kidogo ataivua. Ayakuna satiran, hofu inakuwa imesitiri eneo la faradhi. Umeeleweka? Sasa khilafu zinakuja, ni muda gani wa mwanzo kupangusa? Anaanza saa ngapi kupangusa? Je, wakati wa kuzivaa au wakati gani? Kauli mbili za wanachuoni. Kauli ya kwanza, muda wa kwanza wa kupangusa kuanzia pale atakapotengukwa na udhu, si pale alipozivaa, sababu alipovaa si tahara, iko tahara. Kwa ataanza kupangusa kuanzia alipotengukwa na udhu, ndio muda wake unaanza hapo. Hata kama hakufuta muda huo, lakini muda unasoma kwamba hapa tayari ushakuwa halali kupangusa. Kwa hiyo mfano mtu ametia udhu saa 2 asubuhi, akavaa hofu zake, ilipofika saa 6 akatengukiwa na udhu, pale saa 6 pale muda unaanza kusoma wa kupangusa. Ruksa, muda wa kwanza kupangusa unaanzia pale alipotengukiwa na udhu. Kisha akakaa hajatia udhu, atabaki vile vile, ruksa anayo mpaka kija muda wa swala, anatia udhu, anaswali, anapangusa. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili kwamba muda wa kuanza kupangusa ni kuanzia pale atakapotaka kuswali, ule udhu wa kwanza kuutia tangu kutengukiwa na udhu. Maanake udhu umetenguka saa 2, muda wa kuanza kupangusa ndio kuanzia saa ngapi? Atakapokuja kuswali dhuhuri mathalan, pale akitia udhu wa dhuhuri pale ndio inahesabika starting point ya kupangusa, pale ndio inaanza, na si tangu ulipotenguka. Kwa kauli mbili, kauli ya kwanza kuanzia udhu ulipotenguka, na kauli ya pili kuanzia atakapotia udhu baada ya kuwa ametengukiwa na nini, na ile udhu wake. Tumeelewana jamani? Hiyo almashu ala alkhuffaini na soksi taratibu zake ziko hivyo, na huo ndio muda. Maratan wahida, naam, maratan wahida, mara moja tunapangusa pap pap. Ndio maana kupangusa mara nyingi inakuwa ni kuosha. Kama unapangusa kichwa pa unaanzia vidoleni unapandisha juu hivi pap, na huku unaanzia vidoleni unapandisha juu hivi, umemaliza hiyo. Na hii ni katika wepesi ya dini ya Uislamu.
Ni katika wepesi wa dini ya Uislamu. Umepiga piga mwenyewe piko piko zako, sijui hina hina zako hizo, waogopa sijui nini, tia huko kabla ya kupaka hina, maliza, jitie ndani ya socks, jitie ndani ya hofu, basi kazi ndogo. Ukija unatawadha huku kwingine, pale chini unapangusa tu kuhifadhi hizo hina zako, linawahusu hilo nyie, wapaka paka pap pap pap, maliza zako utulia. Au una fungus mwenyewe, waona kila muda kutiatia maji fungus zinakusumbua, dini imekuwekea wepesi, tafuta soksi zako, na inapendeza zikawa soksi nzito, inapendeza zikawa nzito nzito kidogo, unavaa. Au ukazipiga soksi mbili, ukapiga pap pap, kwa sababu hata wao walikuwa wakivaa zile nini tumesema, tumeziita nini zile mwanzoni, kuna alkhof na nini, nini tumewatajia hofu na jarmuk. Walikuwa wakivaa hofu afu juu wanavaa jarmuk, jarmuk kwa kivaa juu yake. Kwa hiyo masala yako kama hivyo ndugu zangu, wallahi labda Dar es Salaam. Umeona wala Pakistan wakija hofu zinaonekana kwao, lakini nafikiri zipo Dar es Salaam, yani kwa uchache sana, yani sio mara nyingi, labda wao wanaenda huko nje wakienda tu waagizwe, lakini hiyo zinasaidia kwenye baridi, maeneo ya baridi zina save sana zile hofu.
Hata kipindi hiki nzuri.
Kipindi hiki pia cha baridi miguu inapasuka sana, kwa hiyo ukivaa hofu, sababu zile zilipo ndani kama zina unyevu unyevu, yani zina ujoto ujoto fulani, kwa sababu ndani ziko kama, yani huko nje ukiangalia ni ngozi ambayo ngozi yake kama imemetameta, lakini kule ndani kama kijitambaa fulani hivi cha ujoto ujoto. Unaona kuna ambazo zipo na nini. Bilmunasaba Sheikh, nakumbuka nilikuwa nategemea nifike katika mlango husika, lakini naona mlango uko mbali. Kwenye hayya ala salah na hayya ala falah unageuza shingo tu. Hayya ala salah, hayya ala falah. Itakuja hadithi Bilal alikuwa akigeuka yamini na simara anageuza shingo, yani kama utazidi usizidi kifua, usigeuke mzima mzima wewe wote, tamam? Unageuka tu hayya ala salah, hayya ala falah. Na hii ni sunna ambayo hii ni kadhia nyingine sasa tunaongezea sunna, ni katika moja ya sunna iliyoachwa kwa waadhini wa microphone hizi kugeuka. Wanachuoni wanasema hii sunna kama unaweka ile ilikuwa ni kwamba ukigeuka huku sauti iende huku, hii sunna ya adhana inabaki hata kama microphone zimekuja. Hata kama unaadhini ndani msikitini uko peke yako na una kipaza sauti, unageuka kulia na unageuka kushoto. Bado wengine wanaongeza hata sunna ya kuweka kidole sikioni. Kuna hawa wanasema kidole kipo hata kama uko ndani msikitini. Lakini mara nyingi tunakuwa tunajisahau. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimelikumbuka, nilihitaji hapa kwa sababu mlango wake uko mbali kidogo kuzungumzia. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameweka mtume, amejalia mtume sallam thalathata ayamin, siku tatu, walayaliyahunna walayalihinna, na miusiku yake, lilmusafir, msafiri. Yani msafiri akiwa safarini atafuta siku tatu, kwa muda wa siku tatu atakuwa anapangusa siku tatu bila kuvua. Wa yawman wa lailatan lilmuqimi, na mchana mmoja na usiku mmoja, yani masaa 24 ni kwa yule mtu mkazi ambaye hayuko wapi? Hayuko safarini. Yani fil mas'i ala al-khuffaini, akikusudia kupangusa juu ya khofu mbili. Wa an Thauban radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Thauban Allah amridhia amesema, ba'atha Rasulullah sallam sariyatan, alituma Mtume sallam kikosi. Saria ni kuanzia watu majeshi, yani jeshi tunasema ni kikosi. Jeshi lina watu 1000, lakini kuna vikosi kosi, si ndio, cha watu 300, watu 400. Kwa kuanzia watu 300 mpaka 400 hapo kinaitwa ni kikosi saria. Kwa mtume alituma saria, kikosi katika jeshi, mtume alikituma kwenda sehemu fulani. Faamarahum an yamsahu ala al-asaibi, akawaamrisha wapanguse juu ya al-asaib, yani al-amaim. Idhan al-asaib bimaana al-amaim, asaib ni wingi wa al-isaba. Isaba, isaba ni kilemba. Kwa mtume akawaamrisha wapanguse juu ya vilemba. Watasakhini, watasakhin, atasakhin bimaana al-khifaf. Kwa atasakhin hapo ni nini? Ni al-khuf. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahahu al-Hakim. Wa an Umar radhiyallahu anhu mawqufan, na kutoka kwa Umar Hadithi ambayo ni mawquf. Mawquf ni maneno ya sahaba. Lete beti. Lete beti ya Baiqunia anasemaje kuhusu hadithi mawquf? Ha? Lete beti ya mawqufu uliisoma kwa mbwembwe, huna muraja sasa hivi. Taja beti ya Baiqunia kuhusu mawquf. Aha. Wama adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fahuwa mawqufun zukin. Kaa unalala sikia hifadhi tufanye muraja. Wama adaftahu ila al-ashabi min, na ile kauli uliyoiegemeza kama sahaba, na ile uliyoiegemeza kama sahaba min qawlin, qawli wa fi'lin, na vitendo, fahuwa mawqufun zukin, hiyo hadithi ni mawquf. Wama udhifa linnabi almarfu'u wama litabi'in huwa almaqtu'u. Hadithi iliyoegemezwa kwa mtume inaitwa hadithi marfu', iliyoegemezwa kwa tabi'in inaitwa hadithi maqtu'. Wama udhifa linnabi almarfu'u wama litabi'in huwa almaqtu'. Hadithi maqtu' iliyoegemezwa kwa nani? Kwa tabi'i. Iliyoegemezwa kwa sahabi inaitwa mauqufu, yani maneno kaongea yeye sahaba, haja anasibishwa kwa mtume, kaongea yeye, hayo ni maneno mauqufun. Kwa aliposema wa an Umar mauqufan, na kutoka kwa Umar hadithi mauqufu, yani haya ni maneno ya Umar. Akasema wa an Anas marfu'an, na kutoka kwa Anas marfu, maana kutoka kwa nani? Kwa Anas amepokea hii kwa mtume. Aliyepokea kwa Umar kapokea mauqufan kama maneno ya Umar. Anas kapokea kama maneno ya mtume. Hizi terminology lazima zifahamike katika hadithi, na itakuja nitawauliza tena, mkishindwa na watia makonzi nyote. Rudi watie viboko sasa, maana nishasema hapa kwamba marfu'u ni ya mtume, maqtu'u ni ya tabi'i, mauqufu ni ya nani? Ya sahaba. Kiboko kitawahusu. Idha tawaddaa ahadukum, pindi anapotia udhu mmoja wenu, falabisa khuffaini, akavaa khofu zake mbili, falyamsah alaihima, basi apanguse juu yake, waliyusalli fihima, na aswali katika hizo khofu mbili, wala yakhla'huma inshaa, na wala asizivue akitaka, illa isipokuwa min aljanaba, kutokana na janaba ndo afanyaje? Avue. Rawahu, akhrajahu ad-Daraqutni wal Hakim wa sahahahu. طيب. وعن أبي بكر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قممت رخص أمرهوس للمسافر قم سفير 3 أيام مشانا متاتو ولا ياليهن أو ولا ياليهن، حديث علي ولا ياليهن بلا ياليهن، هي ولا ياليهن na usiku zake, usiku na wingi ndio hivyo hivyo. Walilmuqimi yawman wa layla, na mkazi asiyekuwa safarini ni mchana mmoja na usiku, yani masaa 24. Anasema idha tatahhara, pindi atakapojitaharisha, falabisa khuffaihi, akavaa hofu zake mbili, an yamsaha alaihima, apanguse juu ya hizo hofu mbili. Hiyo ndio ruksa, apanguse na afute juu ya hofu mbili. Akhrajahu ad-Daraqutni wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Wa an Ubay ibn Imara, wa an Ubay ibn Umara Imara radiyallahu anhu annahu qala, amesema Ubay ibn Imara, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, amsahu ala al-khuffaini, je nifute juu ya khofu mbili? Qala na'am, mtume akasema ndio. Qala yawman, je siku moja kwa muda wa siku nzima? Qala na'am, mtume akasema ndio. Qala wa yawmaini, je siku mbili? Qala na'am, akasema ndio. Qala wa thalathatu ayamin, siku tatu? Qala na'am wama shi'ta, ndio na utakavyo. Ukiangalia hadithi hii inaonyesha kwamba hakuna wakati maalum wa kupangusa juu ya kufunga. Unasema wama shi'ta, manake muqim au hata msafiri akitaka wiki, mwezi, apanguse tu, wama shi'ta, na utakavyo. Al-Imam Ahmad anasema rijaluhu la yu'rafun, wapokezi wa hii hadithi hawatambuliki. Ad-Daraqutni anasema hadha isnadun la yathbut, upokezi wa hii hadithi hauthibiti wapokezi wake. Ibn Hibban anasema lastu a'tamidu ala isnadi khabarihi, Si mwenye kuitegemea mimi sanadi ya hii khabar. Waqala Ibn Abd al-Barr la yathbut. Ibn Abd al-Barr amesema haithibiti hii sanad, walaysa lahu isnadun qa'im, haina sanad. Jamani, sanad ni ule mtiririko, silsilatu rijali almusilatu ila almatni, ndio sanad. Ni ile an fulan an fulan an fulan an fulan an fulan, inaitwa sanad. Matni ni ile qala Rasulullah sallam kadha, yale maneno ya Mtume inaitwa matni. Sanad ni ule mtiririko wa wapokezi unaofikisha katika matni. Wa almatnu huwa alkalamu alladhi yantahi ilayhi sanadu, ni yale maneno ambayo ule mtiririko wa wapokezi unaishia kwenye hayo maneno. Kwa mfano mtu amesema vipi? Aliposema pale mfano naam, hii ni matn, lakini hii an fulan an fulan, hii ni sanad. Matn mathalan innamal a'malu binniyati. Na kwenye hadithi wametofautisha, unakuta kuna mabano, kuna fungua semi zinawekwa, fungua semi na funga semi kwenye maneno ya Mtume, lakini zile an an zile hakuna. Kuna vijimabano viwili vinaanza kulia na vinamaliza kumwisho. Hao ndo maneno ya Mtume, inaitwa matni. Sawa. Amma sanad ni an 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 au isnad. Kwa ukisikia fi isnadihi dha'f, maana yake kwenye huu mtiririko wa wapokezi huu kuna udhaifu hapa, kuna mtu siye katika hawa wapokezi. Si tumeelewana? Kwa hiyo udhaifu aidha uje kwenye upande wa wapokezi au uje upande wa ile matni yenyewe. Si tunaelewana? Hiyo ni kadhia na kesi ya masala ya hadithi. Inshallah tukiwa na umri tutakuja kuzungumzia kwenye wakati wake. Tayib, Ibn Jauzi amehesabu kwamba hii ni katika hadithi maudhuat na ni dalili kwamba ni ruhusa kufuta wakati wote, lakini ni hadithi ambayo yani haina hoja. Sawa sawa. Aha. Hii hadithi haina waji kushinda hadithi ambazo zimetangulia. Babu nawaqidul wudhu, mlango unaozungumzia vitenguzi vya udhu. Naam.
قلت في هذا المسح أيضا قول قولان في المسح
Aljawaz wa adam aljawaz. الجمهور أنه يجوز، أما الهادوية والإمامية والخوارج يرون عدم المسح، قالوا لا يجوز المسح على الخفين. أما جمهور الأئمة من أهل السنة، بل بعض العلماء عدوا مسألة المسح من مسائل العقدية الاعتقادية. أخذنا في من أنسى كتاب عقيدة أهل السنة الجماعة، ما أدري عقيدة الرازيين ولا من، ذكر ونرى المسح على الخفين. نرى المسح على الخفين لماذا؟ يعني هم أدخلوا المسح على الخفين، هي في الأصل مسألة فقهية، ولكن عدوا من المسألة الاعتقادية لأن هناك من ينكر المسح على الخفين مثل الإمامية والخوارج والهادوية ينكرون، وهؤلاء كلهم من الفرق الضالة ينكرون المسح على الخفين. والمسح على الخفين جاء بأحاديث، شوف 70 مثل ما قال الحسن البصري، 70 من صحابة رسول الله كلهم رأوا أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح على الخفين. إمام أحمد 40 صحابيا، 40 سمع عنهم أو روى عنهم 40. ففي قولان، الجمهور الحق أنه يجوز المسح على الخفين، هذا هو الحق.
وعند الأذان في الالتفات، يعني هناك من يفعل مثل هذا، حي على الصلاة، يعني يلتفت ثم يعود.
أيوة، حي على الصلاة تعود، حي على الصلاة ثم تعود، حي على الفلاح. لا يعني أنك تبقى حي على الصلاة حي على الصلاة، هذا لا يعد التفاتا. Yani kutoa hayya ala sala alafu ukabaki huku hayya ala sala, umegeuka kwenye ile moja, hii ya pili hujageuka, unageuka wote hayya ala sala, unarudi ili upate kugeuka tena, au hata kuanzia huko hayya ala sala, hayya ala sala, uimalizie huko, unaanzia kati unarudi huko, unaanzia kati unarudi huko. Sayati fi babi inshallah, mlango wa adhana itakuja kuzungumzia masala haya. Babu nawaqidul wudu, mlango unaozungumzia vitenguzi vya udhu. طيب، وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم Walikuwa masahaba wa Mtume ala ahdihi, katika zama zake Mtume, yantadhiruna al-ishaa, wakisubiri isha, hatta takhfika ruusuhum, mpaka vinagonga vichwa vyao. Unajua takhfika ni ile kufanya hivi, utatafsiri mwenyewe. Takhfika vinayumba vichwa kama vinadondoka vile, ndo hatta takhfika, kutokana na kusinzia. Si wamelala hao, wanapiga vichwa. Haya, thumma yusallun, kisha wanaswali, wala yatawaddaun, wala watii udhu, wanasinzia mpaka vichwa vinagonga hivi, takhfika takhfiqa ruusuhum, vyagonga hiyo takhfika hili, wanakaa hivi wanasubiri sala hiyo. Thumma yusallun, wanaswali, wala yatawaddaun, wala hawatii udhu. Sasa nitanukuu maneno ya As-San'ani katika mlango huu, ni maneno muhimu sana. Anasema hivi: akhrajahu Abu Daud wa sahahahu Daraqutni wa asluhu fi Muslim, asli yake ni katika Sahih Muslim. Wa akhrajahu Tirmidhi, vile vile amepokea hadithi Imam Tirmidhi. Wa fihi, katika riwaya Imam Tirmidhi, zingatia, anasema yuqadhuna lis-salah, wanaamshwa kwa ajili ya kuswali. Maana walikuwa wamelala, wanaamshwa kwa ajili ya swala. Wa fihi, pia ipo katika Imam Tirmidhi anasema hivi, hatta Anas huyo, mpaka inni mimi la asma'u li ahadihim ghatita, nasikia kwa mmoja wao mkoromo. Hiyo ndio ghatit au shakhir, kalala mpaka nasikia hiyo. Thumma yaqumuna fayusallun, wanasimama wanaenda kuswali, kakoroma kaenda kuswali hivyo hivyo. Wala yatawaddaun, wala hawatii udhu. Riwaya ya Anas inasema katika Abi Daud, katika Tirmidhi kwamba wanaamshwa kuswali, lakini riwaya nyingine inasema mpaka nasikia wakikoroma. Wakasema al-Amir San'ani, wa hamalahu jama'atun min al-ulama ala nawm al-jalis, wanachuoni wameibeba hii hadithi mpaka anaenda kuswali bila kutia udhu, kwamba huu ni usingizi wa mtu aliyekaa kitako, kama Abbas, kama Yahya, kama Sheikh pale, umechelewa, kama Makarani hapa, wataka nikutaje na umechelewa, umekuja miguu sasa hivi sikutaji. Sawa. Aliyekaa hivyo mkao huo unaitwa at-tarabbu. Tarabbu unaitwa mkao huo. Huu mkao wa Luqmani, huu mkao wa kusoma Qur'ani, wa kukunja miguu hivi, huu mkao. Na bilmunasaba mkao huo haufai wakati wa kula. Wakati wa kula. Ibn al-Qayyim kahesabu mkao huo ni katika mikao ambao Mtume alikuwa hakai, inaitwa alitika. Miongoni mwa alitika katika kula ni kukaa vile. Ni maona kwamba kukaa vile ndio mkao wa kula ule. Ule sio mkao wa kula. Ule ni mkao wa kupakia. Kwa tofauti kati ya kula na kupakia. Wallahi Ibn al-Qayyim kahesabu ni tarabbu ni katika mkao ambao si mkao wa kula. Mkao wa kula. Huwezi ukaamini, subhanallah, mkao wa kitablighi ule. Ule pale. Huo hapo. Kajiwai alokaa Rashid anakuja nikutaje. Kibana upepo ndio mnauiza hivyo. Mkao huu hapo au mkao wa tahiyatu ndogo ule. Tahiyatu ndogo kaa kaa. Mtu ale vile. Yote miwili. Ule wa kwanza huu pia wanakaa. Wale jamaa wale yote imethibiti. Wale jamaa wale kwenye masuala ya akhlaq na adabu hawana mwenzao. Mtume wa sallam hakula kwenye meza hata siku moja. Hadithi ya Anas, ma akala an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala khiwanin qat, hajapata kula mtume kwenye meza hata siku moja. Juzi nilikuwa sehemu moja hivi, tumealikwa chakula. Nikamwambia jamani, mimi siwezi kutumia mkono ni chakula, naombeni kijiko. Alafu katika kesa kuna darasa nikamwambia sunna ni kula na mkono wa kulia, sio kijiko. Sunna ni kula na mkono wa kijiko, ni kama ala. Akamwambia a, Mchanga bwana sunna bwana kuwa na mkono. Angalia hii kijiko si mkono huu. Kula ni sunna, ni kuwa na mkono wa kulia. Ndio sunna. Sio kula na ni kijiko nimeshika kwa mkono wa kulia na kula. Ukiniambia hivyo wasila unaotumia wewe kula Mtume hajautumia huo. Wewe unakula juu ya meza sasa hivi. Wewe na mimi sijafuata sunna kula na kijiko. Wewe pia hujafuata sunna kula kwenye meza. Ha? Mfano chai. Na hii kauli ni kama sio kauli yangu, ni kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kasema kijiko kinaingia katika kula na mkono wa kulia. Mtu ajaribu kuangalia hukumu ya kula na kijiko ni nini. Mara sio tukaanza si nini mtu anafanya haifai, ni nini hukumu ya kula na kijiko? Ni katika wasail. Mtu asije akaanza kutoa maneno si nini. Kijiko ni katika nyenzo za kulia, inafaa kula na kijiko. Mbona ukienda kwenye juisi tunakuja na mrija, Mtume akatumia mrija eh? Inafaa kutumia visu uma. Si aina ya chakula hiyo ni aina, kwa sababu hakuna mtu anayetumia uma kwenye ubwabwa. Hayupo. Tambi mfano ni tamaduni zetu, sio tamaduni zetu, afwan, sio tamaduni zetu. Tambi zimetoka huko Uchina mathalan, si ndio? Wanazila na vijiti. Unaambia kutumia vijiti ni bid'a, wakati wao ni ada yao. Mchina hadi tambi na mkono. Hadi tambi na mkono Mchina. Wajapani hadi tambi na mkono. Kwa unaambia kutumia vijiti vile ni bid'a kwa sababu sijala na mkono. Viko vyakula na mkono, tende unakula na mkono. Kwa mfano hadithi inakwambia kula kwa vidole vitatu. Tutakuja kusoma Riyadhus Salihin, kula vidole vingapi? Vitatu. Haya, mchele wa mapembe wewe unaweza kula na vidole vitatu? Unajua mchele wa mapembe? Ukiushika huku unatokea huku. Unajua mchele wa mapembe? Ah, kala na vidole vitatu mchele wa mapembe ule.
Haujui
Haujui? Ha? Ha? Sijui ndio ndio unaitwa mapembe. Huko huko kivuka maji huko unaitwa mapembe huo. Yaani huo vidole vitatu ushiki. Kwa hiyo kuna vyakula ukila urojo uweke kijiko pembeni sasa. Unajua urojo wewe? Unajua urojo wewe?
Hata ugali watu wale vidole vitatu.
Huo ugali wenyewe ule na vidole vitatu. Labda uchukue usiufinyange. Ukate tu hivi uchovye ule. Na raha ugali ufinyange. Sasa hii sio kila sehemu kwamba kijiko hakifai. Kwanza kabisa kijiko kinafaa. Kula na kijiko inafaa kaulan wahida. Yaani uwezo wa mwanachuoni kaharamisha kula na kijiko. Hayupo. Sasa watu wasilete jazba. Unaenda kwa mtu yeye anaingia kijiko anambia, "Ha, shehe mzima anakula na kijiko." Sasa nataka nileje? Mbona ukipewa chips unakula na vijiti vile chwa? Mbona chips una vijiti vistiki vile, uone shida? Chips na vistiki vile. Mbona uone tabu? Lakini kula wali na kijiko ndo shida.
Lakini kula pasi na kijiko ni sunna, si sunna?
Kula basi na kijiko. Kula mkono wa kulia ndo sunna. Kula kwa mkono wa kulia. Haikuja hadithi kwamba ule na nini? Wa kul biyaminika. Kula kwa mkono wako wa kulia. Umumu alhadith.
Mathalan mimi nikala kwa sababu Mtume alikula pasi na kijiko. Mimi nikania yangu mwenyewe kwamba mimi nakula
Umepata sunna hapo. Umepata sunna.
nimepata sababu sasa mathalan za kanzu mpaka
Thawabu unapata. Ahsant. Akanuia kwamba mimi bana hivi umepata. Lakini mtu asinitoe kwamba mimi kwamba sijafanya nini. Kula na mkono wa kulia ni sunna. Kutumia ule mkono tu ni sunna. Kwa sababu hadithi zote ujumla wake zinasema watu wale na mkono wa kulia.
Sasa Mtume akasema kul biyaminika washrab biyaminika.
Kula kwa mkono wa kulia na kunywa kwa mkono wa kulia.
Insan akulu bishimali washrab.
Ahsant, naam, nikishika kijiko changu kwa mkono wa kulia nakula kwa mkono wa kulia. Kwani anayekula na kijiko jamani unasema anakula na mkono wa kushoto? Kwa maana hiyo sasa manake kama anakula na kijiko, nichukue kijiko kwa mkono wa kushoto afu nile. Sina kula na kijiko, mkono hauhusiki hapa. Nishike kijiko kwa mkono wa kushoto, niingize mdomoni, useme kala na kijiko, ajala mkono wa kushoto.
hiyo imeeleweka, sababu kama mfano kama maji si haya yapo kwenye chupa haya, maanake mtu utakuwa lazima ukuwe na wasaili ya maji yaweze kuingia.
Maji. Kwenye chupa. Of course.
Kwa maanake hiyo imeeleweka
Of course. Yeah.
Wanakunywa maji na mkono wa kushoto, anaigisha gilasi
Aigesha hapa glass kama kikombe ausha yeye.
lakini tena ni sanaa.
Yaani anaweka hapa kikombe, ambiwa afanye hivi. Afanyaje? Hivi. Hivi. Wenye nguvu ni wa kushoto hapa, acha utani bwana. Kama unabisha utoe wa kushoto kama hujajimwagia. Toa wa kushoto hapo tuone.
Sasa wewe unakataa kushika hivi vyombo uoshi wewe. Shika tuna wali wako, shika glasi kunywa. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Au shika ile mkono vizuri hata nini unywe. Kwa hiyo watu wameenda kwamba oh, nitachafua kikombe, si nitafanya nini? Waosha wewe. Mwingine uko hotelini kabisa na anaogopa kunywa hivi. Waogopa hivyo kwa sababu gani? Jamani, ukiwa hotelini kwa mfano, ule uma ule. Wao wenyewe kihoteli hoteli, uma unakaa kushoto, kisu kinakaa kulia. Unachomeka ile uma inaitwa shauka Kiarabu, alafu unakata. Ili kumaliza kukata uma ndo ule. Ule na uma. Sio haramu ukachange. Au kama ni mtu wa kulia ukaweka uma wako kushoto ukakata, alafu ukabadilisha, ukachukua uma ukawa unakula na uma. Kula na uma na vijiko sio mila za kikafiri, kwa sababu vijiko vimekuwa ni vifaa vinatumika hata na Waislamu. Sisi tumeona yaani katika hizi issue kuingiza hivi inahitaji jicho kidogo la kisomi, sio kurupu. Tumeelewana? Sasa almuhimu katika haya masala nilikuwa nahitaji tumalize huu mlango, masala ya kulala. Kuna kauli 8 za wanachuoni juu ya hii hadithi. Kuna kauli ngapi? 8 zimekuja na al-Imam As-San'ani. Anasema hivi: kwanza, kauli ya kwanza, usingizi unatungua udhu moja kwa moja. Usingizi unatungua udhu moja bila kujali umelalaje. Bila kujali umelalaje, usingizi unatungua udhu. Kauli ya pili, usingizi hautengui udhu moja kwa moja. Sawa sawa? Hautengui udhu moja kwa moja, bali ni aina ya ulalaji ndio unatengua udhu. Kauli ya tatu, usingizi wa aina zote unatengua udhu, lakini inasameheka usingizi hafifu. Ule mtu kalala lakini anasikia wanafanya darasa hapo, na ndio wengi wetu bado tukisinzia tunalala hivyo, si ndio? Unakuwa unasikia shekhe asema nini hapo, ukiitwa unasikia watu wanaongea, usingizi hafifu huo unasameheka. Hiyo ni kauli ya tatu. Kauli ya nne, usingizi ule wenyewe usingizi si unaotengua udhu, yaani ule usingizi hautengui udhu, isipokuwa ni dhana ya kutenguka udhu. Yaani usingizi mtu akilala mara nyingi inakuwa ni dhana inayopelekea kwamba udhu wake utafanyaje? Hadithi itakuja, al-ainu wika'u sahi, jicho ni kifungo cha utupu. Jicho likilala utupu unafunguka. Maana mtu akilala kuna uwezekano mkubwa akatengukwa na udhu. Kwa hiyo si usingizi ndio unaotengua udhu, bali ni dhana ambayo huenda akatengukiwa na udhu mtu huyo. Imeeleweka hiyo? Naam. Kwa mfano mtu akilala amemakinika hivi chini, makalio yake hivi chini, kakaa kama alivyosema ule mkao tarabu hiyo, huyo mtu anahesabika, na vitabu vya Kishafi vinataja hivyo, huyo mtu udhu wake haujatenguka, kwa sababu anasema katika hali kama hii ni vigumu mtu kutengukiwa na udhu. Akikaa amemakinisha makalio yake hivi chini kama kwa shekhe pale hivi, ni vigumu mtu kutokuwa na udhu. Tumeelewana? Ni vigumu. Na hayo ndio madhhabu ya Imam Shafi. Madhhabu ya Imam Shafi. Kauli ya tano, akilala katika aina za uswaliji, yale mfano yupo kwenye swala kasimama au karukuu au kasujudu, mtu huyu udhu wake hauhesabiki umetenguka kwa sababu yupo ndani ya swala. Na hawa wanatumia hadithi dhaifu inayosema idha nama al-abdu fi sujudihi, mja akilala kwenye sijida yake, baha Allahu bihi almalaika, Allah anajifakharisha na yule mja wake kwa malaika wake. Yaqulu abdi ruhuhu indi, mja wangu roho yake iko kwangu, wa jasaduhu sajidun baina yadayya, mwili wake umesujudu mbele yangu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala sammahu sajidan wa huwa naimun, Allah amemwita amesujudu na amefanyaje? Amelala. Wala sujuda illa bi tahara, wala hakuna sijida isipokuwa mtu amefanyaje? Awe na tahara. Haya, kadhalika ya sita kwamba unaotengua udhu hautenguki isipokuwa mtu akilala amerukua au amesujudu. Sawa, udhu hautenguka isipokuwa akilala amerukua au amesujudu, kama ilivyotangulia. Ile imetaja kusimama, kusujudu. Sawa sawa, akiwa anaswali amesimama, amerukua, amesujudu au amesimama. Hii anasema katika haia ya kurukuu, annahu yanqudhu illa nauma ar-raki'i was-sajid, usingizi wa aliyerukuu na aliyesujudu, huyu usingizi wao wafanyaje?
Au hautenguki, udhu hautenguki. Ya saba, annahu yanqudhu an-nawm fi salati ala ayi hal, kwamba udhu unatenguka katika swala katika hali yoyote na unatenguka nje ya swala. Na kauli ya nane kwamba usingizi mwingi unatengua udhu katika hali yoyote, ama usingizi mchache hautengui udhu. Lakini As-San'ani anasema wal aqrabu, kauli ya karibu, alqawlu bi anna an-nawma naqidun, kwamba usingizi ni kitenguzi, li hadithi Safwan. Hadithi ya nani? Ile nilowaambia, walakin min baulin wa ghaitin wa naumin. Nimetaja kwamba shikilia kipengele cha usingizi. Hadithi ya Safwan inaonyesha kwamba mtu akilala akafanyaje, na zitakuja hadithi nyingine. Ama hawa masahaba, wallahu aalam, tutabeba usingizi wao ulikuwa ni hafifu, sio usingizi mzito, usingizi hafifu ambao mtu anaweza akasikia baadhi ya mambo. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat jaat Fatima bint Abi Hubaysh, alikuja Fatima bintu Abi Hubaysh ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume. Ashikaji ni wakavu kuliko hata mtume aswaliwi. Kimoyo moyo kidogo dogo. Masufu anasema Ahlus Sunna ni katika watu ambao hawamsalii mtume, hawampendi mtume. Labda maona mbida kumsalia kwa nguvu mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mwalimu wa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam. Wamekukataa hapo. Tumsalie mtume.
Allahumma salli ala
Tunakumbusha watu sallu ala nabi. Sasa kama munasaba, kuna mtu mwingine mtu kaongea kitu kuweza kusikitisha, sallu ala nabi. Wasema wapi? Kama juzi shahidi anasimulia, anaambia yuko kwenye khutba ya Ijumaa. Kwenye khutba ya Ijumaa, jamaa tu wa khutba. Mamba kanogewa na maneno akapiga kule sallu ala nabi kwenye khutba ya Ijumaa.
Hapa
Allahumma hata ilitokea Allahumma salli ala, akapiga takbir, watu Allahu akbar katika khutba ya Ijumaa. Mjini Dar es Salaam hapo imetokea juzi, Ijumaa ya juzi,
hapa imamu akamradi na mtu hapo.
Akampiga hapo hapo. Sasa unaangalia unasema wapi maneno? Lakini imekuwa sisi kwamba Ahlus Sunna kuambia kwamba mtu bana jamani tumsalie mtume sasa. Watu wanaona kwamba umefuata hiyo ni manhaji ya kisufi. Majlisi hajatajwa mtume hata mara moja, mara mbili. Yaani huyo mtume namtaja mimi tu ninayesoma hapa. Nyinyi wengine msimtaje mtume vipi? Mtajeni mtume jamani. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa sema Sheikh Rajab kajuzisha bwana.
Nyinyi mwalimu sisi tutasema
Akiwa wamsalie Mtume siku ya Ijumaa au masufi, Mtume kama wasema salini sana.
Naam, mtume amesema akthiru min salati alayya fa inna salatakum tablughuni au ma'rudatun alayya, nisalieni sala zenu zinanifikia. Arejea katika 40 hadithan fi salati wassalam ala nabii sallam. Kuna hadithi 40 zimeandikwa katika kumsalia mtume. Rejea kitabu hicho kasome. Hadithi 40 katika kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwenye group la Telegram kipo kile kitabu. Nimeshakisomeshaga muda mrefu. Hadithi 40 kipo juu juu kule, ukienda uta kitabu hadithi 40 katika kumsalia mtume. Tumezisomesha zile hadithi 40. طيب، جاءت فاطمة بنت أبي حبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إني امرأة أستحاض، mimi ni mwanamke napata istihadha, fala athuru, sitahariki. Na huyu mwanamke yani istihadha sio najis, kwa maana haina hukumu ya hedhi, ila yeye kwa sababu hajui hukumu ya kutofautisha istihadha na hedhi akajihisi hayuko tahara kana kama hedhi inafanyaje. Ndio maana akasema fala athuru, sitahariki mimi, yani siku zangu zinaisha, damu bado inaendelea kutoka. Akahesabu damu ya istihadha pia sio tahara. Ndio maana akasema fala athuru, sitahariki, damu haikatiki. Afa ad'u salata, je niache swala? Qala, akasema Mtume la, hapana, innama dhalika irqun, huwa ni mshipa. Mshipa huo unaitwa katika lugha ya Kiarabu adhil, adhil, al-adhil, ain alif dhal na lam, adhil, al-adhil, au wengine wanasema kwa ra, al-adhir, al-adhir ni huo mshipa unakuwa umekatika, ndio ile bleeding inatokea, lakini ni damu ambayo inatoka, ni damu ya kawaida, Sio damu ile ya ada ya mwezi, ni damu ya kawaida. Ndio maana akasema huo ni irqun, ni mshipa, walaisa bihaidhin, si hedhi hiyo. Fa idha aqbalat haidatuki, ikija hedhi yako, fada'i salata, acha kuswali. Wa idha adbarat, ikiondoka hedhi, faghsili anki dama, osha damu yako, thumma salli, kisha swali. Muttafaqun alayhi. Walilbukhari thumma tawaddai likulli salatin, Imam Bukhari anasema kisha tia udhu kwenye kila swala. Wa ashara Muslimun, na ameashiria Imam Muslim ila annahu hadhafaha amdan, amekiondosha hiki kipande, hii riwaya ya mwisho hii kwa makusudi, thumma tawadda likulli salatin, hiki kipande Imam Muslim amekiondosha kwa makusudi rahimahullahu ta'ala. Na hiyo ni katika maelezo yake ametaja al-Imam Muslim, imekuja kwamba qala al-Baihaqi huwa qawluhu tawadai li'annaha ziyadatun ghairu mahfudha, ni ziada ambayo haijahifadhiwa. Kwa hiyo hajaitaja Imam Muslim, lakini Imam Bukhari kaitaja tawadda likulli sala. Kwa atakuwa anatia udhu katika kila sala, kila sala anatia udhu. Tayib, na hiyo ndio kauli ya jumhur, kauli ya jumhur kwamba atatia udhu katika kila swala. Na Malikia wanasema udhu unatiliwa ni mustahabu, sio wajibu, ni mustahabu kutia udhu kila swala. Ama Alhadawiya na Hanafia wao wanaona kwamba yeye anatawadha kwa wakati wa kila swala, sawa, na udhu unafungamana na wakati, na yeye ataswali kwa udhu wa swala ya faradhi na swala ya sunna, na kadri atakavyo katika swala za sunna anaweza akaswali na anaweza akakusanya baina ya faradhi mbili kwa udhu huo mmoja, wallahu a'lam. Lakini kauli ya jumhur, mwanamke mwenye istihadha atatia udhu kila swala na sio kukoga. Istihadha ni damu ya ugonjwa, ni damu isiyokuwa hedhi. Mara nyingi inampata mwanamke ni maradhi, inakuwa ni damu kama hii ya kawaida, kama hii ya kawaida. Na wanawake kutokana na damu ya istihadha na damu ya hedhi wamegawanyika sehemu kuu tatu. Naomba niwazungumze mwishoni, nikumbushe ndio nazungumza inshallah. Wa an Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu qala, amesema Ali, kuntu rajulan madhaan, nilikuwa mtu mwenye kutokwa na madhii sana. Madhaan sighat mubalagha ala wazni fa'al. Madhaan, nilikuwa ni mtu mwenye kutoka madhii sana. Madhii ni yepi? Kuna manii maarufu, kuna wadii ni maji mazito huwa yanatoka baada ya mkojo, inaitwa wadi, wadiyun, unatoka baada ya, aghlabu inawapata wanaume, wanawake sifahamu, lakini aghlabu wanaume ndio wanapata baada ya mkojo. Kuna ute mzito unatoka unaitwa nini? Wadiyun. Huu unatengua udhu, ni najis, huu ni najis. Ama manii tusharaja ikhtilafu yake wanachuoni kwamba jumhuri naona sio najis, lakini Maliki wanaona manii ni najis. Kadhalika madhi, madhi ni maji mepesi meupe, yanapotoka mtu anakuwa haisi, na yanatoka mara nyingi wakati wa shahawa, wakati wa matamanio. Wakati wa matamanio yanatoka nini? Madhi. Sasa Ali yeye haya alikuwa akimtoka sana sana, anamtoka sana. Anasema fa amartu al-Miqdad, nikamwamrisha Miqdad ibn Amr au Miqdad bin al-Aswad al-Kindi an yas'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amuulize Mtume. Fasalahu, akamuuliza, faqala, akasema Mtume, fihi alwudhu, kuna udhu. Yani fihi, kwenye hilo la madhi, alwudhu, kuna udhu. Yani maana yake mwenye madhi anatakiwa katia udhu, na anatia udhu kwa kuosha sehemu ile ambayo madhi yametoka, na atapangusa kwenye ile nguo ambayo imepatwa, na atakwenda kutia udhu. Madhi yakitoka mtu hahisi kwamba yametoka, ataona tu unyevu unyevu. Mwanamume na mwanamke wanashirikiana kwenye madhi na kwenye mani, wanashirikiana. Ama wadi fala a'rif, yani sijawahi kufuatilia masala. Niliwahi kuulizia kwa baadhi yao, wamesema anapata lakini nadir. Kuna mama nilimuuliza akasema nadir kutokea, sina uhakika. Kwa hiyo inahitaji experience kubwa. Mwanasayansi anasema vipi, anapata hapati? Ha? Wewe hujui. Haya, tunaendelea. Riwaya zimekuja nyingi kwa Abu Daud na Nasai na Ibn Khuzaima, Ali akisema kuntu rajulan madhaan, nilikuwa ni mtu ambaye anatoka na madhi, faja'altu aghtasilu minhu fi shita, anasema nikawa nakoga kutokana na madhi kwenye wakati wa baridi kali.
Hatta tashaqqaqa dhahri, mpaka mgongo wangu kapasuka. Labda Bukhari anasema tawadda waghsil dhakaraka, tia udhu na uoshe dhakari yako. Riwaya ya Muslim ighsil dhakaraka wa tawadda, inasema osha dhakari yako na utie udhu. Kwa riwaya zimoja tofauti tofauti. Almuhimu sio maneno ambayo yanatulini sana, lakini anaposema tawadda waghsil dhakarak haimaanishi kwamba aanze kutia udhu afu na kaoshe dhakari. La, anaanza kuosha dhakari kisha anakuja kuosha nini? Na kauli ya jumhur anaosha ile sehemu tu ambayo imetoka madhi, aoshe utupu wote. Sababu kuna riwaya zimekuja dhaifu, atakuwa aoshe utupu wote na mbegu zile pia azioshe, al-unthayaini zinaitwa al-unthayani. Riwaya zimesema zimekuja sema hivyo, amesema Sheikh anasema vipi? Yaghsil dhakarahu wa unthayaihi wa yatawadda, anaosha dhakari yake yote na zile mbegu zote anaosha kwa pamoja, kisha atatia udhu. Na hii ni riwaya ambayo ni nini? Ni riwaya dhaifu, lakini lazima muifahamu, huenda mkaisikia huko mbele katika masala ya kifiqh. Kusikia ni jambo la kawaida. Wa an Aisha radhiallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabbala ba'd nisaihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwabusu baadhi ya wake zake, thumma kharaja ila as-salah, kisha akatoka kwenda sala kuswali, walam yatawadda, na wala hakutia udhu. Akhrajahu Ahmad wa dha'afahu al-Bukhari. Bukhari amedhoofisha hii hadithi. Kidume kimedhoofisha hapo, kwa hiyo itabidi tukiwa tunaongea tuongee kwa adabu zetu, tutulie. Bukhari kadhoofisha, watu watulie. Ulikuwa kwa makini. Tayib, yani khilafu ni nyingi. Shafiia wao wanaona kwamba mwanamke ambaye wewe unaweza kumuoa akiwemo mkeo, ukimgusa ukatia udhu. Malikia wana tafsiri kama nne hivi. Kuna ukimgusa kwa bahati mbaya hujakusudia, hii moja. Yaani umemgusa kwa bahati mbaya hujamkusudia lakini ukamgusa, moja. Kuna ile ambayo umemkusudia ukamgusa lakini pasi na kutamani. Kuna ile ambayo umemkusudia na ukamtamani. Malikia wanachambua chambua hivi, lakini Shafii ana muda huo. Shafii ana muda huo. Si kama umekusudia hujakusudia. Umegusa kati ya udhu baba. Hoja yao ni au lamastumun nisa, au mmewagusa wanawake. Yani au lamastumun nisa, tafsiri ya Ibn Abbas lamastum kwa maana mkiwaingilia wanawake. Shafi'i anachukua au lamastumun nisa qiraa kingine, au lamastumun nisa, au mkiwagusa wanawake, qiraa kingine iko hivyo. Lakini Ibn Abbas ambaye ni turjumani al-Qur'an, mfasiri wa Qur'ani, imekuja akitajwa kuhusiana, amefasiri kwamba ni jimaa hiyo, na kutoka kwa Abd ibn Humayd annahu fassara al-mulamasa baada an wada'a usbu'ayhi fi udhnayhi. Ibn Abbas alitafsiri kwamba au lamastumun nisa hii mulamasa kwa maana ya jimaa baada ya kuweka vidole vyake masikioni, kaeka hivi, akasema huwa an-naik, huwa an-naik, an-naik kwa maana ya jimaa, an-naik maana jimaa. Kwa ilichokusudiwa kwenye aya ni jimaa, sio kugusa. Ala kulli hali, hadithi hii inaweza kwamba Mtume sema alikuwa akiwagusa wanawake zake kisha akaenda kuswali, na wallahu a'lam, yani mimi naona hilo ara hadha, maadamu tu mtu hakuhakikisha hajatokwa na kitu kwa sababu ya yale matamanio, bali Mtume alikuwa akiwabusu alikuwa amefunga, kwa hiyo kwamba kumbusu mwanamke hakutengui funga. Lakini Aisha anasema wakana amsakakum liirbihi, Mtume alikuwa ni mwenye kuzuia matamanio yake zaidi kuliko nyinyi. Kwa uwe na umakini uzingatie hilo. Nimechelewa na hadithi kama 8 hapa mbele, nataka nizimalize sasa hivi. Abu Shuraih utaongeza baadaye. Abu Shuraih akija kuelewa, nataka muda uishe tu darasa malizike. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha wajada ahadukum fi batnihi shay'an, idha wajada, pindi atakapopata, atakapohisi, ahadukum, mmoja wenu, fi batnihi, katika tumbo lake, shay'an, kitu, akahisi kuruku, akahisi kitu kwenye tumbo, yani kama tumbo limetoa kitu, fa ashkala alayhi, likamtia mushkil hilo jambo la hicho kitu cha tumboni alichokihisi, fa ashkala alayhi, likamtia mushkil, likamtatiza, akharaja minhu shay'un am la, je kimetoka kitu au hapana? Fala yakhrujanna min almasjidi, basi asitoke msikitini, hatta yasmaa sautan, mpaka asikie sauti, au yajida rihan, au apate harufu. Itakuja riwaya nyingine, wa an Talq ibn Ali. Baadhi ya riwaya zinaonyesha kwamba shetani anakuja anampuzia. Nafikiri itakuja katika hadithi za mbele. Naam, imekuja inna an Ibn Abbas inna shaytana yati ahadakum fayanfukhu fi maq'adatihi, anakuja shetani kwa mmoja wenu anampulizia kwenye makalio yake, fayukhayyalu ilayhi annahu ahdatha, analetwa fikra kana kama afanyaje, ametokwa na udhu, wala yuhdith, hayatokwa na udhu. Fala yansarifanna, basi asiondoke kwenye swala, hatta yasmaa sautan, mpaka asikie sauti, au yajida rihan, au apate harufu. Wa an hadithi ni am kwa aliyekuwa ndani ya swala na nje ya swala. Wa an Talq ibn Ali radhiallahu anhu qala qala rajulun, amesema mtu mmoja, masastu dhakari, nimegusa dhakari yangu. Au qala, au amesema arrajulu, mtu, yamassu dhakarahu fi salati, anagusa dhakari yake kwenye swala, utupu wake. Alayhi alwuduu, je, anawajibikiwa kutia udhu? Faqala an-nabii sallam, mtume akasema la, hapana, innama, hakika si vinginevyo, huwa hiyo zakari yako ulogusa, bad'atun minka, ni kiungo katika wewe, ni kiungo chake, ni kama vile mkono. Kwa maana yake udhu upo. Tulia vizuri hapo. Akhrajahu al-khamsa, manake Ahmad na wale wanne. Wa sahahahu Ibn Hibban wa qala Ibn al-Madini, yani Ali ibn Abdullah ibn al-Madini, anaitwa Ali ibn Abdullah al-Madini. Al-Madini jina babu yake, huyu ni Sheikh al-Bukhari, ni Sheikh Imam Bukhari, Sheikh wa Abu Daud, Sheikh wa Bukhari na Abu Daud, na alikuwa ni a'lamu an-nas bil hadith. Wa Ali ibn Abdullah al-Madini, Ali ibn al-Madini anaitwa hivyo. Na inasema Ali ibn Abd al-Rahman al-Madini au yule ni Rabi'a ibn Abd al-Rahman ar-Ra'i, Rabi'atu ar-Ra'i. Huyu ni Ali ibn Abdullah al-Madini, Sheikh al-Imam al-Bukhari, sheikh wake, na ni sheikh wa Abu Daud. طيب، kwa amesema huwa ahsan min hadithi Busra, hii ni nzuri kuliko hadithi ya Busra. Sikiza hadithi ya Busra, na hiyo ni kauli ya wale ambao hadithi ya Busra ni hoja ya wale ambao wanasema kugusa utupu kunatengua udhu. Wa an Busra binti Safwan, kutoka Busra binti Safwan radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man massa dhakarahu falyatawadda, atakayegusa dhakari yake akatie udhu. Mpo inaingia, yani hapa dhakar tunatafsiri kama utupu, sawa sawa umegusa wa kiume au wa kike. Atakayegusa utupu wake akafanyaje? Wanachuoni wanamtoa mama anayemuosha mtoto wake, haingii katika hili. Mama anayemuosha mtoto wake haingii, au mtu anayemuosha mtu mwingine kwa dharura kama hivyo haingii, haingii, ametolewa huyo. Akhrajahu al-khamsa wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wa qala al-Bukhari huwa asahhu min hadithi huwa asahhu shay'un fi hadha al-bab. Hadithi hii ya Busra ndio kitu sahihi zaidi kwenye mlango huu. Kwa hiyo Bukhari kamkhalifu shekhe wake Ali ibn al-Madini, amesema ligi mwanafunzi kamkataa shekhe wake. Wanasema hata ukishika bahati mbaya, unajua masala bahati mbaya, umeenda kuoga umejifutafuta pale ukagusa bahati mbaya, wanasema anachoni pia uvuna. Bahati mbaya haiondoshi hukumu, bahati mbaya inaondosha dhambi, haiondoshi hukumu. Ukigusa bahati mbaya katia udhu shekhe, udhu una. Na hii ndio kauli sahihi anatoa jamaa, anayegusa utupu wake udhu hana, udhu hana. Je, anayegusa utupu wa nyuma akigusa makhraj, matokeo ya haja, udhu hana, udhu hana. Wallahu ta'ala a'lam. Ni masala marefu kidogo, masala ni marefu kidogo, na tuweze tukazungumzia yote tukamaliza hapo kulingana na muda jinsi ulivyo, na timekeeper pale ameshatugonga na muda. Tuna hadithi 1 2 3 3 4 5 6 7, kama hadithi 10 zimebaki. Wa an Aisha, ndio hiyo ndio hiyo Aisha radhiallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man asabahu qai'un, Au ruafun au qalasun, atakayepatwa na matapishi au damu puani au mcheuo yani, au madhiyun au madhi, falyansarif, basi aondoke, falyatawadda, akatia udhu, thumma liyabni ala salati, kisha ajengee kwenye swala yake pale pale, wa huwa fi dhalika la yatakallam, na katika hilo azungumziane, kapata kama damu ya pua au kucheua kule, khalas, kucheua. Unajua kuna kucheua na kutapika, labda umekula umepimbila ukapiga, yani ukainama ukasikia hayo ubaba huo waja huo, unasikia mpaka umekuja hapo wa moto wa moto ule, leo unasikia hali fulani ile, au ukasikia kucheua nini, kutapika, kaja matapishi, basi ondoka kimya kimya, nenda kule katia udhu, afu liyabni, uendelee pale pale ulipoishia kwenye swala, lakini kwa sharti tu huwa hujazungumza. Ukizungumza unaanza moja, lakini kama haujazungumza unakuja kuendelea ulipoishia katika swala yako. Tutakuja kuanzia hapo tuzungumze kauli za wanachuoni na kuichambua hadithi zaidi kuhusiana na hayo masuala matatu aliotaja hapo. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Ama zile kauli tatu, damu tatu, malizie sema za mwishoni. Wanawake, kuna mwanamke ambaye anajua kutofautisha, kwanza anajua siku zake ni ngapi, lakini pia anajua kutofautisha baina ya damu ya hedhi na damu nyingine. Mwanamke huyu hana shida, ikichanganyika damu ataangalia ile ada yake, utofauti baina, kwa sababu damu ya hedhi inafahamika, kwa anajua kutofautisha hii damu ya hedhi sio kwa damu ya hedhi. Kwa zile siku za ile damu yake ya mwezi ataacha kuswali, ataacha kufunga, na wala mume wake hatomsogelea, hatomuingilia. Akimaliza atakoga kwa ajili ya ile damu na ataswali hata kama damu ile nyingine inatoka, na ni ruksa mume wake kumkurubia hata kama ana ile damu nyingine. Ile damu nyingine haizuii tendo, lakini damu ya ada ya mwezi inazuia nini? Inazuia tendo. Hii ni aina ya kwanza mwanamke. Aina ya pili ni mwanamke ambaye yeye hana udhibiti wa siku zake, yani hajui siku ngapi, yani kudhibiti siku ngapi itakuja. Kuna mwingine anajua huenda kesho nikaingia, au mabadiliko anaona. Huyu mwingine, huyu wa pili hana hiyo, hajui kutofautisha siku zake, hadhibiti siku zake. Lakini huyu anajua utofauti wa damu mbili, kutofautisha baina ya damu hii na damu hii. Huyu yeye ataangalia utofauti wa damu, atakaa kwenye zile siku kwa mujibu wa utofauti wa damu mbili, kumaizi baina ya damu mbili. Hii ni nyekundu kama damu ya kawaida, ile ni damu nzito, ina wasifu wake, imefifia kidogo usi wake, ama ni nyekundu wake ni nyeusi, yani hivyo. Mwanamke wa tatu ni mwanamke ambaye hana lolote katika haya, siku zake hajadhibiti na wala hajui kupambanua baina ya damu mbili. Mwanamke huyu atakaa au ataacha swala kwa kiwango cha, yani wanawake mfano wake wanakaaga siku ngapi, ambao kwenye familia ataangalia dada zake siku zao ni ngapi. Kwa hiyo huyu atakadiria tu zile siku, atakadiria kwamba bana, kama ni dada zake anaingia siku 3, siku 7, kwa hiyo ataacha kuswali kwa muda wa siku 7, alafu baada hapo atakoga na asijali kitakachotoka baada ya hapo. Lakini sasa hivi aghlabu hicho kitu hakuna. Tunazungumzia kwamba itakufikia huko. Mtu anaweza akauliza utofauti, akapata elimu kwa mama yake, kwa dada yake, familia yake, akapata ili kumuondoshea hiyo ishkali. Lakini wanachuoni wamegawanya katika vigawanyo hivi vitatu hawa wanawake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.